Wageni ambao niko nao katika awamu hii ya pili ni Anthony Malulu, yeye ni makamu mwenyekiti wa SACCOS ya wauguzi Tanzania. Karibu sana bwana Anthony.
Asante sana dada Upendo.
Lakini vile vile niko naye Paul Magesa, yeye ni rais wa chama cha wauguzi Tanzania. Karibu sana katika studio zetu bwana Paul.
Asante sana.
Na niko nao hapa tunajadili kuhusiana na swala zima la maadili ya wauguzi, lakini na mambo mengine ambayo yatajitokeza kadiri ambavyo tutakuwa tunazungumza katika mazungumzo yetu asubuhi ya leo. Labda swali letu la kwanza tuangalie ili tuweze kwenda sawa. Labda mnazungumziaje mwenendo mzima tunaposema maadili ya wauguzi? Nyinyi pia ni wauguzi na mnatoka katika chama chenu hicho cha wauguzi. Mnazungumziaje sasa mwenendo mzima wa maadili kwa hivi sasa hapa tulipo?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli swala la maadili ni swala muhimu sana kwa wauguzi ukizingatia na unyeti wa huduma tunayotoa kwa wagonjwa na kwa watu wengine wa kawaida ambao wanahitaji huduma yetu. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa kiasi kikubwa kumekuwa na tatizo la maadili ambalo tumesikia kwenye vyombo vya habari, matatizo yanatokea ya hapa na pale, japo yanakuwa ni machache, lakini ni ya msingi kwamba hayatakiwi kuwepo hata kidogo. Kwa hiyo ni swala ambalo linafanyiwa kazi. Sisi kama chama tunajitahidi sana kwenye mikutano yetu pamoja na wadau mbalimbali kulizungumzia na kuwahimiza wauguzi kuhakikisha kwamba wanafuata misingi ya kazi tuliyojiwekea kitaaluma ili kuendeleza na kuboresha huduma zetu za afya kwa kuzingatia maadili tuliyofunzwa. Na pia tunahimiza na kuiomba serikali kwa kupitia vyombo vyake, kwa sababu serikali ina chombo ambacho kinaangalia na kuratibu taaluma ya wauguzi pamoja na tabia za wauguzi, ambacho chombo hiki ni Baraza la Wauguzi na Wakunga Tanzania, na kwa kweli najitahidi kufanya kazi yake vizuri. Lakini tuna shida kubwa kwamba sisi ni wauguzi, taaluma yetu ni nyeti, lakini pia tunatoka kwenye jamii ambayo kwa sasa nashukuru kwamba kuna Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nadhani anaweza kunyoosha hili swala la maadili. Ni tatizo kubwa kwa taifa, na nilishawahi kusema kwamba hili ni janga la kitaifa. Tunahitaji mabadiliko. Wauguzi wanatoka huko huko kwenye jamii, wanaishi huko huko, na hawa hawa tunawatarajia kwamba wabadilike wanapokuwa hospitalini, kitu ambacho kinakuwa na changamoto fulani. Na tukiangalia kwenye swala la maadili, kwa kweli kwa muuguzi, bila ya kuzingatia maadili huwezi ukafanya kazi yako ipasavyo, kwa sababu kazi ni inagusa binadamu kwa aina ya upekee, kwa sababu sisi ni tofauti na kazi nyingine kwamba utafanya kazi na mtu mnacheka, mnafanya nini, unamhudumia mgonjwa ambaye yupo ana matumaini hafifu, yupo kwenye unyonge fulani, anakutegemea wewe. Akija ndugu, pamoja na kwamba pamoja na raha zake huko nyingine alizokuwa nazo, lakini anapofika pale akimfikiria mgonjwa wake, na yeye tayari anabadilika, anakutarajia wewe. Kwa hiyo unakuta mambo yote haya yanamsonga zaidi muuguzi kuliko mhudumu mwingine yoyote kwenye kada ya afya, kwa sababu muuguzi ndo masaa 24 yuko na mgonjwa, japo jamii huwa wanalisahau sana hili. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha kwamba huyu muuguzi pia tunamjengea uwezo. Kwanza tunamfundisha ipasavyo kwenye swala la maadili, tunamjengea uwezo wa ujuzi wa kutosha aweze kutoa huduma inavyotakiwa, lakini pia tunampa mazingira mazuri ya kufanyia kazi, sababu muda mwingine kumekuwepo na hali ya upotoshwaji fulani kwa kiasi kikubwa niseme kwamba labda pengine wauguzi wamefanya hiki, wameiba dawa, sijui wauguzi wanatukana, wauguzi hawafanyi kazi, kitu ambacho kwa kweli kuna wachache ambao wanafanya vitu vya namna hiyo na tunapambana nao, hatuwatetei watu wa namna hiyo. Lakini kwa kiasi kikubwa hivi vitu vinakuzwa na pengine jamii kutokumjua muuguzi ni nani. Wakimkuta tu mwanamama pengine amevaa uniform wanajua basi ni muuguzi. Kwa mfano, kuna tatizo limetokea juzi hapa, nafikiri ni Shinyanga, ameitwa mpaka health attendant, lakini kinachozungumzwa ni muuguzi.
Hebu kwa nukta hiyo basi, hebu sasa mtueleze, maana inawezekana kweli unachozungumza ni kwamba kuna wengine pia wanatufuatilia hapa labda wasiweze kuelewa.
Yeah.
Hebu sasa basi tufafanulie muuguzi ni nani?
Muuguzi kwanza, kwa tafsiri yetu Tanzania, ni mtu ambaye amefundishwa uuguzi akasomea na naisomea kwa kiwango cha chini kabisa ni miaka 2 kwa sasa hivi, na akapewa leseni ya kufanya kazi na Baraza la Uuguzi na Wakunga Tanzania.
Kwa hiyo akaruhusiwa kufanya kazi ya uguzi au ukunga.